Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Kuhusiana na Diamond Platnumz kununua saa, na moja kati ya mtu ambaye ameonekana kulipinga sana swala hilo ni Mwijaku. Ukiwa kama Baba Levo, tuthibitishie saa ya Diamond Platnumz ina thamani ya bei gani? Ikiwa Mwijaku amezungumza ni 8,500.
Sasa mimi nikwambie tu wazi kwa lugha ya kawaida tu, mimi nilishasema tangu mwanzo, kama watu ambao tulifanya nao interview mwanzoni walikuwepo waliona. Tangu mwanzo niliwaambia mtu yoyote anayeshindana na Diamond Platnumz, kila siku zinavyozidi kwenda atazidi kuonekana mwehu. Kwa sababu Diamond atafanya vitu unapinga, anafanya, unapinga, anafanya, unapinga mpaka watu wanakuona sasa wewe unachuki. Kwa mfano ile saa Diamond Platnumz amenunua karibia milioni 69. Sawa? Ambao ukichanganya, kwa sababu saa kama zile unalipa ushuru ujue. Ukichanganya na ushuru na kila kitu ni 73. Au sio bwana? Mwijaku anatembelea gari ya milioni 11 na ni mkopo, hana kadi. Au sio bwana? Sasa huwezi kuna mimi nishaambia msioge mnamsikiza Mwijaku kwa sababu ni mtu ambaye alipata ajali kichwa kikapasuka akashonwa kichwa. Mtu alishawahi kushonwa kichwa, bado mnamwamini. Bwana, maswali matatu ya mwisho. Lakini kingine kupitia Pigabet pia kuna kitu kinaitwa body to body. Maana yake ni nini? Wewe ukiwa na akaunti ya Pigabet na mwanao akiwa na akaunti ya Pigabet, hauna haja ya kutumia simu yako kumrushia hela. Una uwezo wa kumhamishia hela kutoka kwenye akaunti ya Pigabet kwenda kwenye akaunti nyingine ya Pigabet. Nyewe wenyewe kwa wenyewe, yani Pigabet kwa Pigabet mko connected. Kwa unaweza ukahamisha fedha kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine au sio bwana, kupitia akaunti yako ya Pigabet, Pigabet account. Maswali matatu ya mwisho.
Baba Levo, hongera kwanza kwa hatua uliopiga.
Asante.
Swali langu linasema hivi, Wakazi, msanii wa rapa, msanii wa Bongo Flava hip hop, alisema kwamba kuna wasanii wale, baadhi ya wasanii wakubwa wanajuana na wasanii ambao wanatumia hiyo fursa kuwakejeli wasanii wengine ambao wanafanya vizuri. Tukiendelea hivyo hatutafika mbali, kwani wale marafiki wa karibu wa wasanii wakubwa wanawakejeli wasanii wengine kwa jitihada zao. Hilo lilikuwa kama umelengwa pia na wewe Blue Chawa, unatumia hiyo platform yako ama ukubwa wako, ukaribu na msanii mkubwa kumkejeli jitihada za msanii mwingine. Hatutafika mbali. What's your view, your point on that?
Mimi niseme wazi, Wakazi hizi harakati hizi vita haziwezi. Kwa hiyo yeye anaona vitu vyote ni vilaini laini tu. Vita hii ni ngumu. Hii vita ni ngumu tofauti na yeye anavyofikiria. Ndio maana umeona Wakazi alikuwa anauza albamu yake na kwenye begi na anaamini kama kupitia begi anaweza aka survive. Huwezi survive. Nikwambie tu wazi. Kama Diamond aliingia kwenye tuzo, watu wakamshambulia asipate na kila kitu, na Wakazi hakuja kusimama kutetea hilo. Hapa kwa sasa hivi wakati wa wao kurudishiwa, atulie. Sasa bwana, mwiba ulipoingilia ndipo hapo hapo ambapo utatokea. That is a Pigabet. Au sio bwana? Yeah. All in all, nadhani tumeelewana. Nilikuwa nataka nipate picha ya pamoja ambayo itaonesha Pigabet, ambayo nataka mwende mkaposti kwenye nani zenu kama nini cover wakati wa habari. Najua kuna watu wengi sana tunafanya hivi afu mwisho wa siku mic zinakuja haziendi kupost. Nimeshamwambia na ni harakati. Mtu aposti hapa hapa, kama anaposti aposti, achukue walau angalau wake, maisha mengine yaendelee. Au sio bwana? Na wiki ijayo tena kuna kingine. Kwa hiyo mtakoma. So kama hakuna swali lingine la mwisho, tupige picha. Unalo? Basi tumalize hapa nani? Harakati.
Samahani kama nilikuwa nimelisahau kidogo. Sasa hivi ligi yetu ya Bongo inashika kasi sana kwenye vichwa vya watu au watazamaji wa mpira.
Yeah.
Vipi Pigabet mpo kwenye ligi ya Bongo? Lakini pia kwa kuongezea, wewe ni shabiki kubwa sana wa Yanga.
Yeah.
Ungekuwa ndo una beti Pigabet leo ungeweka wapi mkeka wako? Mnacheza na KMC. Asante.
Yanga anashinda na goli 3. Angalia jinsi ilivyo Pigabet utofauti na makampuni mengine. Pigabet sio lazima kwenye Pigabet sio lazima ubeti timu inashinda. Kwenye Pigabet una uwezo wa kubeti mpaka offside. Offside zitakuwa ngapi? Pigabet una uwezo wa kubeti mpaka kurusha. Pigabet una uwezo wa kubeti kati ya Yanga na nani na KMC Ni nani ataanza mpira? Hivi umeona jinsi ilivyo? Hawa ndio Pigabet. Hawa ndio Pigabet. So who will kick the game? Who will kick the match? Zipo kwenye Pigabet. Au sio bwana? Unaweza kubeti kona kwamba hii game ya Yanga na KMC kona zitakuwa labda kuanzia 8 kuendelea, au kona hazitofika 8. Si ndio hivyo? So kuna watu wanajua kubeti, lazima ubeti win draw win. Hapana. Unao uwezo wa kubeti over 2.5 under, over 2.5 goli zifike 3 na kuendelea, under 2.5 goli zisifike 3, wafungane 1-0, mechi imeisha. Afe KMC, au sio bwana? So ndani ya Pigabet kuna fursa nyingi, kuna option nyingi sana za kubeti. Ni wewe tu kufungua, unaweza ukakuta timu moja ina option mpaka 700 za kubeti, option 700 za kubeti. Kwa ni wewe unachagua ubeti kitu gani ndani ya Pigabet. So that is the best company in Tanzania. Na mimi kwa sababu nipo, nitakuwa kila siku kila wiki nawaambieni vitu vipya kutoka Pigabet. Au sio bwana? Tofauti na makampuni mengine. Tunaelewana jamani? So kama hamna swali tumalize, tupige picha pamoja.
Swali langu la mwisho kuhusiana na Stone.
1, 2. Wewe mpe mic.
Wa WCB inasemekana kwamba ameondoka WCB, lakini kuna fedha ambazo anazidai kupitia WCB.
Yeah.
Wewe ukiwa ni kama mwanafamilia wa WCB, katika hili comment yako ni nini? Kweli Hanstone anaidai WCB na kweli alikuwa anaandika ngoma ambazo Diamond na wasanii wengine wa WCB waliziimba na zikawa hit?
Mimi niseme wazi, au shida ya Hanstone kwanza, wala sio mtu wa kumshindilia haya maneno, kwa sababu kitu alichokifanya ameshakosea. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba ni majuto ndio yanafuata. Mimi niliongea na Diamond, nataka niwaambie hii, naongea wazi na Mungu ananiona. Mwaka mmoja kabla nilienda kwa Diamond nikamwambia, bana Diamond, huyu mtoto vipi, mbona umtoi? Tukagombana kabisa na Diamond, akasema wewe Baba Levo bana unaingilia mambo ya huku, hawa watoto unajua. Mimi nakwambia ngoja tumuite. Akaitwa Hanstone. Akaenda paka pale, mimi, yeye na Diamond. Diamond akamwambia hivi, nataka nikutoe mwezi wa 5. Ilikuwa ni mwezi wa pili. Nataka nikutoe mwezi wa 5. Ilikuwa mwezi wa kwanza. Nataka nikutoe mwezi wa 5. Naomba uniletee nyimbo 5 ambazo zimekamilika. 5 zilizokamilika. Hapo kumbuka ameshakaa nanili WCB karibia miaka miwili. Nyimbo 5 zilizokamilika hana. 5 hana. Nilitaka kumpiga vibao. Nikamwambia kumbe wewe dogo wewe haujitambui. Umeelewa vizuri? Yaani wewe huna nyimbo 5, unakaa unaandikia watu manyimbo na nini, anaandika ameenda amwandikia Nandi sijui nani. Afu wewe za kwako huna 5 zilizokamilika. Diamond akasema si unaona sasa utamtoa msanii ana nyimbo ina verse 2 haina chorus. Nyingine ina verse na chorus, verse ya pili hamna. Yaani ameweka vipande vipande. Nisikize nikwambie, baada ya hapo ndo akaanza kutengeneza hiyo. Diamond akaniambia nikitoka Marekani na msurprise udogo. Nikitoka Marekani namwachia. Yuko Marekani dogo kachapa EP. Unajua kuna vitu anavuta ule dogo sofuli. Kachapa EP na mwisho wa siku kilichotokea niwaambie tu wazi. Nilirudi tena kwa Diamond nikamwambia vipi, akasema unachokiona na mimi ndio ninachokiona hivyo hivyo. Na sitaki kusema chochote, wewe muache afanye vile anavyotaka. Mimi niwaambie ni mikataba aliyoingia Hanstone na WCB. Ni mkataba yeye mwenyewe alienda alijishindilia, sio ni maisha. Umeelewa vizuri? Sasa umeshajishindilia maisha, unatokaje? Kwa hiyo yeye atarukaruka ni kama Rich Mavoko. Ndio maana unaona Mavoko amejitulilia zake kimya kwa sababu mkataba bado uko pale umening'inia juu yake. Umeelewa vizuri? Yes. Sasa ni vitu ambavyo sio vya kumwombea, ni kumwombea namna Diamond aweze kumsamehe, aweze kupata nafasi afanye kazi yake. Lakini mkimpa kichwa eti unaenda anaenda wapi? Ipi yenyewe iko wapi? Hata boom play sioni. All in all, ndugu yangu, tupige picha ili tuweze kuendelea mambo mengine. Naomba story zote za Pigabet ndo ziwe main. Tafadhali sana. Story za Pigabet ndo ziwe main. Hizi zingine mtakuja kuziongezea. Okay, maliza la mwisho hapo. Last one. Safi baba. Yeah.
Yeah.
Lakini hizi sehemu ambazo amekuwa akizitumia Diamond Platnumz kufanya show huko nchini Marekani zimekuwa ni za kawaida sana, tofauti na akina Wizkid. Tunaona akina Wizkid wanafanyia sehemu ambazo ni kubwa sana, afu kunakuwa kuna nyomi la watu.
Yeah.
Lakini kwa Diamond Platnumz ni sehemu ndogo sana ambazo tunakuwa tunaziona, halafu kunakuwa kuna watu wachache.
Yeah.
Unafikiri ni kwa nini huu mchongo huu, ukiwa kama mtu wa karibu na Diamond Platnumz?
Anayechagua ukumbi wa kufanya show ni msanii au promoter? Si promoter. Sasa promoter amekwambia bana, unaenda kufanya show Serena. Unasema sitaki Serena. Sasa hiyo sasa unakuwa ni mtata, umelipwa hela. Au sio? Diamond amelipwa fedha kwa ajili ya kwenda kufanya show Marekani. Anayechagua ukumbi gani afanyie, sehemu gani afanyie, ambaye amefanya, kwa sababu kabla ya kufanya show lazima promoter aende kule akafanye kitu kimoja kinaitwa investigation. Afanye uchunguzi, aangalie na kila kitu, aangalie sehemu gani Diamond anakubalika na kila kitu. So Diamond amenegotiate deal hapa, kalipwa hela zake hapa, na soon mtaanza kumuona Diamond akiwa anatembelea private jet Marekani. Mwana so wao wengine wanasonga maugali hapana. Ule tunasisi tunaenda kwenye level zingine. So anachagua ukumbi ni promoter wa kule.
Okay, sawa, nimekupata.
We need to take one picture for the
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.